Mkuu wa jimbo, lakini na mkuu wa pili wa jimbo, sekretarieti yote, niombe utaratibu wa kanisa niseme umezingatiwa, na mnisamehe kama nimekosea. Amina. Amen. Niombe radhi kwa kuchelewa sana, niko likizo na nimetokea Moshi, lakini nilisema siwezi nikakosa kuja kushiriki pamoja na wachungaji ambao ndio sehemu kubwa sana ya uwepo wa benki yetu. Naamini nimesamehewa baba. Naamini nimesamehewa. Amina. Amen. Kwa majina naitwa Mpoki Lackson Mwanjala, wengi mnanifahamu, nilikuwa najiita ni mpiga debe wa benki yetu nzuri ya Uchumi, na nimshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee kwamba sasa hivi niko Sanya Juu, lakini pia nishukuru ushirikiano wa jimbo pamoja na wachangaji wote ndani ya jimbo letu, lakini pamoja na nje ya jimbo letu. Zaidi sana niwashukuru watendaji wa taasisi za kanisa kwamba tumeendelea kushirikiana na tumekuwa mstari wa mbele katika kutumia benki yetu. Kwa sababu nimetumwa nisalimie, nitaomba niwasalimie kwa Waefeso 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekirimiwa matendo mema katika yote, katika kazi, katika uchumi, katika familia. Lakini kwa sehemu yangu ya benki, matendo mema ni kuendelea kutumia huduma za UCB kwa sababu tumeumbiwa hilo ndani. Na leo kwa sababu nimepewa fursa ya kuongea, niwaombe sana. Benki yetu iko imara na tunazidi kuboresha mifumo ya kihuduma. Niombe niitambulishe michache kwa sababu naonaga watumishi na wachungaji bado tunapata changamoto kidogo kwenye kuitumia. Uniruhusu mkuu nitambulishe habari ya internet banking. Imekuwa ni njia rahisi ambayo tumeiboresha kwamba mteja yetu yoyote, hata wewe mchungaji, ninaamini sasa hivi wote tuna simu janja, tuna uwezo wa kuunganisha na hizo huduma na ukatumia benki yako mahali popote unapokuwa ndani na nje ya Tanzania. Kwenye internet banking tunakuunganisha bure, lakini unaweza ukapata huduma gani? Unaweza ukaona akaunti yako, kujua balance, kupata statement, lakini pia kuweza kuhamisha fedha ndani na nje ya benki yetu ya Uchumi. Kwa hiyo nitoe rai kwamba ukuta wa kusema lazima ufike branch umebomolewa, lakini tunaikumbatia teknolojia kwa mtindo huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kusema saa 10 benki inafunga ukimbizana umechelewa, hapana, hatuna haja tena. Una uwezo wa kujihudumia hapo nyumbani ulipo, ukitaka kutuma pesa, kununua umeme, kulipa chochote unacholipa unaweza ukapata. Na leo hii kwa sababu tuko hapa, tuwaombe tuwaunganishe. Unachotakiwa kuwa nacho ni uwe na email iliyo hai, namba ya simu ambayo iko kwenye akaunti yako, then tunakuunganisha. Haleluya. Jambo lingine la pili ambalo ningependa nilisogeze kwa ukaribu ni huduma za bima. Ninaamini Mungu ametubariki na nyumba wengine, ametubariki na mifugo, ametubariki pia na mali mbalimbali ikiwemo magari ambayo tunamiliki. Benki yetu ya Uchumi tunatoa bima, huduma za bima rafiki, na sio tu kwa ajili yako binafsi, lakini pia kwa ajili ya vituo ambavyo tunavisimamia. Tuwaombe mkate bima kupitia Uchumi Bank. Najua tunasimamia magari ya taasisi, tuna majengo mbalimbali. Ukituita simu moja tu, tuko hapo, tutakusaidia namna ya kupiga mahesabu na unaweza kukatia bima kwa urahisi zaidi. Wanasema unachokipenda unakitunza, na kukitunza ni kukuwekea hiyo mikakati ya kukikinga. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu mkuu wa jimbo yuko hapa, lakini na waliko wengine wakuu wa jimbo ambao kutoka kwingine, tuombe zile rasilimali zote tukatie huduma ya bima Uchumi Commercial Bank. Haleluya. La tatu, katika huduma mbadala tumejikita katika kuboresha uwakala. Tunajua tuna changamoto hasa upande wa Siha kwa sababu tulikuwa tuna mawakala wawili tu, lakini niombe mpaka Jumamosi tutakuwa tumeongeza mawakala wengine wanne na tutawatumia message kwa sababu naona msimu uliopita tuliongeza maeneo ya Marangu na tumetumia message. Kwa hiyo niseme benki yetu bado iko imara na imekusudia kuwahudumia. Upande mwingine iliyopo ushirikiano.
Katika upande wa kuweka akaunti za akiba au muda maalum. Niombe mbele yenu wachungaji, mimi ni mtumishi wenu, na ili benki yetu iende mbali ni vizuri mkitushika mkono. Unaweza ukatushika mkono kama mwenyewe una pesa zako ziko mahali na unatamani zikufanyie kazi hata kama uzitumii, unaweza ukatupa Uchumi Benki tukakuwekea kwenye akaunti ya muda maalum ambayo riba zake ni shindani. Riba zimeanzia 4% kulingana na kiwango mpaka 10. Tuna uwezo wa kukupa kwa sababu ni mchungaji na ni jambo la kibiashara linaongeleka. Lakini ninachokiamini kimoja kwamba Mungu amewapa neema kubwa ya kuwa na watu nyuma yenu wanaowaamini, wenye uwezo mkubwa sana, ambao ni wa KKKT lakini hawatumii kabisa huduma za UCB. Nitoe rai leo mbele yako mkuu wa jimbo na msaidizi wa askofu. Baba, tunawaomba watu hao tunaweza tukashirikiana nao, mkatuambia tuwaone, mkatutambulisha tu kwa upendo, hata mkatushika mkono. Kazi nyingine ya biashara sisi tutaimaliza na tutawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini salamu za upendo ambazo nilitangulia kuziacha, meneja mkuu na mkuu wa biashara walikuwa wawepo, lakini wameshindwa kwa sababu walikuwa wametoka safari jana usiku, lakini nimewasalimia na wameomba tuendelee kuwa wadau kutumia huduma zetu. Kama kutakuwa kuna changamoto sijaigusia yoyote, nitakuwepo mpaka mwisho, nitaiwasilisha na tutaitatua pamoja. Haleluya. Asante sana kwa nafasi. Mungu awabariki. Kikao kiwe chema na baraka. Amen.
Amen.
Amen.